Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsani ila yawmiddin, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu yangu mtazamaji, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, biidhnillahi ta'ala, katika mfululizo wa vipindi vyetu tutaendelea katika leo tukiwa katika mwezi 29, kipindi ambacho kipo hewani ni siku kama ya leo, matukio ya siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo biidhnillahi ta'ala tuna matukio kadha wa kadha, mojawapo ni tukio ambalo tutalitaja katika mwezi 30, nao ni tukio la kifo cha Imamu al-Bukhari. Kuna baadhi wanasema kwamba alikufa mwezi 30, bimaana akaangukiwa siku ya Idi kwamba ndio siku aliozikwa. Kuna waliosema kwamba Imamu al-Bukhari rahmatullah alayhi alikufa mwezi 29 na mwezi uliokuwa na 9, manake wakaangukia siku ya Idi akazikwa siku ya Idi. Kwa maana hiyo inawezekana wamekhtalifiana, lakini wanakubaliana kwamba alizikwa siku ya Idi rahimahullah. Katika baadhi ya matukio pia ambayo yametajwa, mojawapo ni zakatu furdha zakat, kulifaradhishwa zaka. Tulizungumza katika mwezi 27 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani zakatul fitri, na hapa nazungumzia zaka ya viwango zile ambayo ni ya kila mwaka au zaka ya mavuno kila mtu anapokuwa amevuna mavuno yake. Katika baadhi ya matukio mojawapo salatul Idi wa amru bil jihad, jihadi pia kuamrishwa, iliamrishwa katika siku kama ya leo mwezi 29, na intisaru wa Waislamu katika vita vya Wafursi katika maaraka ya Buwaib, katika vita vya Buwaib ilikuwa siku kama ya leo. Vile vile katika baadhi ya matukio ya viongozi ambao walienda kupigana vita, intisar Ibn Ziyad, intisar ya Ibn Ziyad. Ibn Ziyad aliweza kupata ushindi katika siku kama ya leo. Intisar Ibn Ziyad ala al-Qut fi wadi Lakka ilikuwa siku kama ya leo. Lakini jambo jingine ambalo tunazungumzia, tawalla al-hakim bi amri llahi al-khilafa al-Fatimiyya. Haya ni matukio biidhnillahi taala ambayo tumeweza kuyanukuu katika siku yetu ya leo. Tukianza na tukio ambalo ni kubwa kabisa, kwanza ni kufaradhishwa kwa zaka na sala ya Idi na kuamrishwa jihadi. Ilikuwa tasi wal ishirini min Ramadhan, ilikuwa mwezi 29 katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambao ilikuwa ni Ramadhani ya mwaka wa pili, ambayo inafikiana na mwezi wa tatu sawa na tarehe 24 ambao ni mwaka 624. Na vile vile ilifaradhishwa zakatul fitri, na tuliitaja zakatul fitri katika mwezi 27 ambao tumeitaja. Lakini vile vile imefaradhishwa zaka ya ansiba, imefaradhishwa zaka ya viwango, naona kama vile kuamrishwa viwango vya fedha, viwango vya mazao. Fi mithli hadha al-yawm min shahr Ramadhan al-mubarak, katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, fi adi al-Khalifa ar-Rashid, katika zama za mtawala mwema Umar bin Khattab radhiallahu anhu, intasarat juyushi al-muslimin, ilipata nusra majeshi ya Waislam biqiyadati al-Muthanna bin Harith. Umar bin Khattab alipeleka jeshi na inasemekana ndiyo ilikuwa ni vita ambavyo Waislamu walikwenda kupigana baada ya vita vya Maarakatul Jisr. Maarakatul Jisr fikra yake ni kwamba ni mto alafu palikuwa na jidaraja. Kwa leo Waislamu wako upande mwingine na makafiri wako upande mwingine, makafiri washirikina wako upande mwingine. Kila mmoja anatetea itikadi yake. Waliokuwa wamebeba itikadi ya sawa Waislamu wanataka kuwashambulia na kuondosha kufuru katika ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa kwamba piteni mje huku ndio vita vipigwane, na kiongozi sema tusipite. Lakini kutokana na ile hamasa ya kwamba sisi hatuogopi na nini hivi, wakabidi wapite. Walipoingia katika daraja, daraja ni ndefu, wakaanza kurushiwa mishale na idadi ya masahabi wengi wakaina matabi, wakawa ni kuingia ndani katika daraja lile na kuanguka katika maji, na zikapotea viumbe wengi sana. Inahesabika vita hivi Waislamu walishindwa Maarakatul Jisr. Kwa leo baada ya vita hivi Umar bin Khattab akatuma kikosi kikiongozwa na Muthanna ibn Haritha radhiallahu anhu kwenda kupambana na Wafursi katika ardhi ya Iraki. Ikawa Waislamu wakarudisha heshima yao baada ya kuwapiga Wafursi kipigo kizuri sana cha kuweza kuondosha tasema kiburi chao walichokuwa nacho. Naam, ndugu yangu mtazamaji, katika baadhi ya matukio vile vile ambayo yaliweza kujitokeza katika siku kama ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao ilikuwa ni mwaka 256 Hijiria, rahala fi madinati Bukhara bi Uzbekistan al-Imam al-Allama al-Bukhari, ndiyo ambapo alifariki mwanachuoni huyu Imamu al-Bukhari Abu Abdullah Muhammad bin Ismail fi madinati Bukhara baada salati al-Jum'a. Ilikuwa ni baada ya sala ya Ijumaa, nayo ilikuwa ni mwezi wa Shawwal, ilikuwa ni mwezi wa Shawwal ambao ni sawasawa na tarehe 4 ya mwezi wa 8 810 miladi. Wakana bi Bukhara aina dha markaza min marakizi alilm, na Bukhara kipindi hicho ilikuwa ni katika ile miji ambayo imejaa wanawachuoni mbalimbali, kuna halaka za watu wa hadithi na wafiqhi, na wahai wake ulikuwa tutasema maisha yake ulikuwa yamejaa mambo mazuri kabisa Imamu al-Bukhari rahmatullah alayhi. Siku kama ya leo alifariki Imamu al-Bukhari rahmatullah alayhi, na wasema ilikuwa inaafikiana siku ile ilikuwa ni siku ya Jumua. Na vile vile katika baadhi ambayo yalimetajwa katika ametajwa mambo mengi sana Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi, kwamba muda alipenda kusoma hadithi akiwa bado mdogo, na alisafiri mashariki na magharibi kwenda kutafuta hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa na mpaka anasema mwenyewe katika baadhi ya mambo aliyosema, katabtu an alfi thiqa, nimeandika kwa vidole vyangu kwa kupitia watu ambao ni wakweli wanaofika 1000. Nimechukua kwao kwa mashekhe ambao ni wakweli wanaofika 1000 min ulama wa ziada, tena sio 1000 peke yake, asema zaidi ya 1000. Walaisa indi hadithu la adhkuru isnada, na hakuna hadithi ambayo nisijui kwamba nimeipokea pokea vipi. Kila hadithi najua sanadi yake, maanake wale fulani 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 mpaka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali imekuja katika baadhi ya maneno, walam yakun Bukhari yarwi kullama yakhudhu wa yasma'u min ash-shuyukh. Imam Bukhari hakuwa kwamba kila analopokea ilikuwa basi analielezea mpaka awe na uhakika mkubwa sana. Wayudaqiqu fima yakhudhu wa min shuyukhi al-ma'rufin, na ilikuwa akichukua hadithi anaitazama kwa kina, kuifanyia research mpaka aje aielezee. Na inasemekana Imamu al-Bukhari rahmatullahi alayhi siku kama ya leo ya mwezi 29, lakini tutataja katika mwezi 30 katika baadhi ya matukio, mojawapo sema alifariki siku kama ya leo. Ana vitabu vingi alivyoviacha Imamu al-Bukhari, mojawapo ni kitabu chake ambacho jina lake maarufu ni Sahih Bukhari, lakini jina la kitabu ni Al-Jami'u Sahih Al-Musnad min hadithi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi al-ma'ruf bi Al-Jami'u Sahih. Kitabu ni Al-Jami' As-Sahih, lakini maarufu ni Sahih al-Bukhari. Pamoja Sheikh hapa sema al-maarufu ni Jami' as-Sahih, lakini al-maarufu ni Sahih al-Bukhari. Ana vitabu vingi ambavyo alivyoviacha mwana wa chuoni huyu, na kitabu ambacho amekiacha kimepata umashuhuri mkubwa ni Sahih al-Bukhari na kina mambo mengi mazuri. Ndugu yangu mtazamaji, tufuatilie vipindi mbalimbali kwa kupitia channel yetu ya Kishki TV, na mimi ndugu yako ambaye ninakuletea matukio katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sheikh Salim Qasim Al-Qahtani. Mambo ni mengi, na hapa wamemtaja Imam Bukhari kwa mambo tofauti tofauti. Tutakuja kumtaja kwenye kipindi kitakachofuata, sababu kuna khilafu, ima ni mwezi 29 au mwezi 30. Dumtum ala khair wala liqa. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.